Maandalizi kiujumla ya wachezaji wote kuelekea kwenye mchezo wa kimashindano kesho kutwa hapo yapoje na hali nzima kwa niaba ya wachezaji mpaka sasa hivi zikoje?
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wote hamna majeruhi, wachezaji wote wako kwenye hali. Kama unavyoona leo tumefanya mazoezi, kesho tunaanza safari kuelekea eneo la mchezo ili kuweza kucheza mechi yetu ya kule na tuweze kupata pointi 3 muhimu.
Kwa namna ambavyo wachezaji mpo kwenye uwanja wa mazoezi kambini, nini kikubwa ambacho mnazungumza kwenye msimu huu? Nini kikubwa ambacho mnazungumza kwenye hizi mechi mbili za ugenini ambazo zinafuata?
Sisi tunachozungumza katika msimu huu, nia yetu na malengo yetu ni kuchukua ubingwa, na mechi ambazo zimebaki kwa raundi ya kwanza, mechi mbili, ni muhimu zote tuweze kupata pointi 3 ili tuweze kukaa sehemu nzuri, ili tuweze kutimiza malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu.
Kwa namna ambavyo unawafahamu wapinzani ambao wanaofuata, kwa maana Fountain Gate Prisons, lakini pia mpinzani ambaye atakuja mbele hapo na ushindani mzima wa ligi season hii unaozungumziaje?
Ushindani ni mkubwa msimu huu, sio tu Fountain wala Geita ambazo tumebakiza, ni timu zote za ligi, zote zimejiandaa vizuri na timu zote ni nzuri. Kwa hiyo sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu ili tuweze kupata pointi 3 kwa mchezo wa Fountain na pointi 3 kwa mchezo wa Geita.
Sawa, wale mashabiki wa Simba Queens ambao watawakuta Dodoma na wengine ambao watawakuta Geita, ni nafasi pia kuweza kuzungumza nao.
Mashabiki tunaomba waweze kuja kutusapoti, kutupa hamasa ili tuweze kushinda katika michezo yetu miwili ambayo imebaki katika raundi ya kwanza.
Ubingwa unawezekana msimu huu?
Inawezekana.
Sawa, asante.